Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Shekhe, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naitwa Ustazi Doto Ibn Hamis Uledi, ama watu wengi wanaita Maalim Kivambo almaarufu.
Mashaallah.
Nina mengi nayakusanya kupitia katika mitandao ya kijamii, kupitia mitaani, katika maskani tofauti tofauti, pia kwa wanazuoni pamoja na wanafunzi ambao wako katika majlis nyingi za Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Wengi wao wamekuwa wakisononeka, wengine wakihuzunika, wengine wakisema kwa hasira. Kila mtu yuko katika hali yake kutokana na haya ambayo sasa hivi yanaendelea. Si sasa, tokea zamani, lakini sasa hivi yamekuwa mengi sana kutokana na wadhifa wako uliokuwa nao, kutokana na nafasi yako uliokuwa nayo, na kutokana na elimu yako uliokuwa nayo, pamoja na watu wanavyokupokea. Wengi wamekuwa wakilalamika na wengi wamekuwa wakisema kwamba Sheikh Walidi sasa hivi amekuwa anaimba sana katika mitandao, ndio imekuwa zaidi. Wasiojua wanabakia kubaki na alama ya kuuliza kwamba wapi washike, wapi waache. Pia wanaofanya wenye kujua zaidi kazi yao wao kulalamika zaidi mara kwa mara kwamba Sheikh Walidi sasa hivi anaimba, kwa nini Sheikh Walidi sasa hivi anaimba? Ili shekhe limekaaje? Upande wako umelipokeaje kwa jinsi watu walivyolipokea?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nakushukuru kwanza kwa kuniuliza swali hilo Ustadhi Doto au Maalim Kivambo, kwamba watu hivi sasa wanauliza sana mbona naimba sana. Na mimi nikuongezee katika maswali na yaulizwa hata mimi, wengine pia wanauliza mbona naonekana sana kwenye mitandao, na wanaongezea wewe sasa umekuwa mkubwa, labda kwa sababu ya ukubwa wako unaonekana sana, unapenda kutrendi, kwa lugha hiyo inatumika kwenye mitandao. Zamani hukuwa hivyo. Kwa hiyo wanaulizia hilo la kuimba, lakini pia wanaulizia sana habari ya kuonekana mno kwenye mitandao. Mmoja juzi nimeona kabisa huyu sasa hivi amekuwa hafai kabisa tena, akasema neno sikulipenda sana kwamba tangu amekuwa shehe wa mkoa tena wa BAKWATA, amekuwa hivi sasa hivi kila siku anapenda kuuza sura. Ni swali mimi nachukua kwamba labda watu kwa sababu walikuwa hawaelewi. Nashukuru Mungu akujaze kila la kheri. Na kuna maswali mengine zaidi ya hayo. Kwanza niwaambie huo ukubwa wanaoniona nao, binafsi yangu mimi siuoni. Kwanza watakiwe wajue mimi sio mkubwa. Ni nafasi tu ambayo imekuja kwa uteuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wazee wangu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana wameniteua. Lakini hayo hawamaanishi kwamba nimekuwa mkubwa. Bali wameniongezea majukumu ya kuhudumia jamii. Na hii nadhani yote kwa kuwa wameniona tangu hapo mwanzo. Kwa hiyo ule ukubwa wanaofikiria kwamba mie ni mkubwa, mimi jamani sio mkubwa wa kimadaraka wala wa kitawala. Mimi ni mtu nimetangulizwa mbele kwa ajili ya kushughulika na kuwahudumia jamii, na namuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe katika jambo hilo, kwa sababu nikirudi huko nyuma namkumbuka Abu Dharri radhiallahu anhu, sahaba huyu aliwahi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona mimi hunipi uongozi? Mtume akamwambia, inni araka ya Aba Dharri dhaifa, mimi nakuona wewe Abu Dharri ni dhaifu. Wa innahu la amana, uongozi ni amana, lakini uongozi ni hasara.
Uongozi ni nadama, yani ni hasara na ni majuto siku ya Kiyama. Kwa hiyo uongozi si mzuri sana. Kwa maana hii namuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe, na itumike lile neno la Waswahili wanasema Mwenyezi Mungu hakupi kilema isipokuwa ukupa na mwendo. Kwa hiyo mimi sio mkubwa, nimepewa umbele ili niwahudumie watu. Kwa hiyo sijajiona mkubwa hata kidogo, sijajiona mkubwa na sitojiona mkubwa. Hilo moja. Lakini la pili, wanasema siku hizi natokea sana kwenye mitandao, labda itakuwa hawajanifuatilia sana. Mimi nakumbuka nimeanza kutokea katika mitandao tangu imeanzishwa mitandao, sio siku hizi. Wafuatilie darasa zangu za pale Kichangani za tafsiri, warudi katika YouTube huko wataona sikuanza leo mimi, nimeanza zamani, na wakati ule alikuwa na ndugu yangu Muba ndiye aliokuwa akinichukua Muba. Warudi katika zile darasa zangu za zamani wataona. Nadhani karibu miaka 10 sasa na kitu mimi nafanya kazi za kufundisha darasa pale Kichangani katika mwezi wa Ramadhani. Sema hapa karibuni tu baada ya kufungua madarasa yangu hii nikaanzisha na darasa zangu za baadhi ya live hapa hapa, waangalie na darasa mimi za tasawuf, wakaangalie na darasa nimefundisha hadithi, na darasa za fiqhi, nina darasa hata juzi juzi hapa nimefundisha kitabu cha Burda chote kimekwisha, lakini sasa hivi naendelea na darasa za Riyadhu Salihin. Kwa hiyo sio siku hizi tu, nimeanza siku nyingi siku nyingi siku nyingi. Na kwa nini hivyo? Naam, kwa sababu kuna watu wengi sana wanapenda kusoma na wanataka kujua dini yao, lakini maskini ya Mungu hawana muda wa kuja madarasani, lakini wana nafasi na access na wepesi wa kuweza kuzifuata darasa zile katika mitandao ya kijamii, kama vile watu wanavyoenda katika mitandao ya kijamii katika mambo yao ya mipira, ya miziki, ya vikao na siasa na kila kitu. Kwa hiyo mimi nawafuata huko wale ambao hawawezi kupata nafasi ya kuja huko. Kwa hiyo nakuja katika mitandao kwa ajili hiyo. Na hili la kusoma sana na kuonekana naimba kaswida sijui nini sijui nini, mimi eti kwa sababu ya ukubwa. Hivi mimi ni mkubwa kuliko Said Hussein Badawi? Said Hussein Badawi. Mimi ni mkubwa kumshinda Sheikh Ismaili marehemu. Mimi ni mkubwa kumshinda Ustadh Alhadi Omar Kawambwa. Mimi ni mkubwa kumshinda Said Ahmad bin Ahmad mwenye baba. Hivi mimi ni mkubwa kumshinda Dr. Abubakar bin Zubair mufti wa Tanzania. Hao mbona wote wanaimba? Au ni mimi tu? Mimi sio mkubwa kuwashinda wale. Kama mnaniona mimi naimba, basi naimba kwa sababu wakubwa zangu wanaimba. Said Hussein anaimba kaswida nyingi tu zipo katika mitandao, lakini Sheikh Alhadi aliimba, Sheikh Ali Mzee Komorian aliimba, Sheikh na kuimba. Ikiwa Mungu ameruhusu kuimbwa Qur'ani, itakuwa kuimbwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na malizia hili kwa kusema Mtume anasema laisa minna man lam yataghanna bil Qur'ani, si katika sisi yule ambaye haimbi Qur'ani. Laisa minna man lam yataghanna bil Qur'ani. Kwa hiyo ikiwa Qur'ani inatakiwa mtu aghani, maana aimbe Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Mtume anataka hivyo. Arrahmanir Rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka isomwe hivyo, wala isisome bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Hataki, anataka hunna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.